Zaidi ya watu 4,200 wananufaika na mradi wa maji katika kijiji cha Kangamo, kata ya Kangamo, wilaya ya Momba, mkoani Songwe. Mradi huu wa maji uliojengwa kwa fedha za PforR, yaani lipa kwa matokeo, wenye gharama zaidi ya milioni 340 kutoka Wizara ya Maji, umekuwa na manufaa makubwa katika kata ya Kangamo na kijiji cha Kangamo kwa ujumla.
Ila kipindi kingine tulikuwa tunaenda kwa sababu tulikuwa tunaepuka asubuhi, maji yalikuwa yanaisha, lakini usiku yalikuwa yanakuwepo. Tulikuwa tunapata adhabu kubwa, maana mtoni kulikuwa ni mbali sana. Sasa hivi tunafurahi, tunashukuru kwa kutuletea maji karibu. Tunaitumia vizuri, tunapata kila siku na tunapata kwa muda.
Maji tunachota kila siku. Tukitoka shambani unachukua tu ndoo zako unakuja kukinga maji, unapata maji, basi unazidi kutumia maji. Hadi sasa hizi tunavyopata maji karibu, yaani tunatamani kila siku tupate maji karibu hivyo hivyo. Tunatamani maji yasikate.
Je, ipi faida ya mradi huu kwa wakazi wa Kangamo?
Kabla ya mradi huu kutokuwepo, kulikuwa kuna adha kubwa ya upatikanaji wa maji na wanategemea visima vidogo vidogo ambavyo wakati mwingine haviko safe. Kwa maana baada ya mradi huu kukamilika, tunaona kuna matokeo makubwa, kwa maana kuna namna ambavyo tunaona kuna manufaa pia, hata gesti ambazo zilikuwa hazina huduma ya maji na zimepata huduma ya maji na wateja wamekuwa wakifurahia, kwa sababu gesti bila maji pia ilikuwa ni changamoto. Kwa maana hata wafanyabiashara kuna namna moja au nyingine wameweza kunufaika. Ila pia tuna shule jirani ambayo wanafunzi walikuwa wanatumia muda mwingi kwenda kufuata maji kwa ajili ya usafi, ambao walikuwa wanapoteza muda wa masomo wanawekeza kwenye upatikanaji wa maji. Sasa hivi huduma ya maji inapatikana na shuleni, watoto wanatulia, wanapata utulivu wa watoto kusoma kwa utulivu, kwa sababu huduma pia ya maji ipo na usafi unafanyika.
Ni kwa namna gani utekelezaji wa miradi ya uchimbaji visima vikubwa katika wilaya ya Momba unatekelezwa ili kuongeza kiwango cha upatikanaji maji wilayani humo?
Lakini pia tuna zaidi ya shilingi bilioni 1 ambayo mheshimiwa alitoa alipokuja kwenye ziara. Tunatekeleza uchimbaji wa visima virefu. Mpaka navyoongea zaidi ya visima 20 tumeshachimba katika jimbo la Momba na wilaya ya Momba. Na visima hivi vinapokamilika, tunajitahidi tuweke miundombinu ili wananchi wa maeneo wapate maji na safi na salama. Kwa tuna imani katika wilaya ya Momba nao pia watanufaika, lakini pia kabla ya mwaka 2025 zaidi ya asilimia 85 watapata maji safi na salama.